Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kutokea huko jijini Arusha ambapo mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amesema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapaswa kuongezewa miaka 5 ya uongozi ili kuhakikisha miradi ya maendeleo inaendelea kwa ufanisi. Akizungumza tarehe 19 Februari mwaka 2025 katika hafla ya uhamasishaji wa elimu ya nishati safi kwa viongozi wa Baraza la Wazee wa Arusha, Gambo amesema kuwa kazi inayofanywa na Rais Samia inaonekana na matokeo yake ni dhahiri.
Pia Daktari Samia Suluhu Hassan juzi juzi hapa alimtuma waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, tulikwenda naye kwenye barabara yetu ya Unga ambayo inaunganisha kata ya Unga Limited na kata ya Sokoni 1, tunaita Eso Longdom, kuanzia pale makaburi ya Baniani kushuka kule chini hadi kuunganisha kwenye kata ya Sokoni 1 kule, na kwenyewe pia ni kilomita 1.8. Mkandarasi tayari tenda ilishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana na ni mkandarasi huyo huyo ambaye anajenga barabara yetu hii ya Engo Sheraton na ile barabara ya Olasiti. Ni mkandarasi mwenye uwezo, yuko site tayari, wala hakuna haja tena ya kufanya mobilization na vitu vingine. Na gharama ya mradi huo itakuwa ni bilioni 3 na milioni 135. Na tumepata taarifa kwamba kwa sababu tayari taratibu zile za kupata mkandarasi kwa mujibu wa sheria zimeshakamilika, sasa wakati wowote ndani ya mwezi huu na akichelewa sana kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa tatu, mkandarasi ataingia site, ataanza kujenga barabara ya lami ili watu wetu wananchi wenzetu wa kata ya Sokoni 1 na kata ya Unga Limited waondokane na changamoto ya muda mrefu. Na barabara hii tumeipigia debe sana kwa sababu kwa kweli wananchi walikuwa na kiu ya muda mrefu na walijitoa kwa muda mrefu sana, kiasi ambacho wengine wamevunja nyumba zao tena kwa gharama zao, mjumbe wa kamati kuu. Wengine wakahitaji tu zile support ndogo ndogo, mimi nimevunja hapa bwana, naomba tofali kidogo, mimi nichangie simenti kidogo, nirudishie ukuta wangu. Ni namna gani inaonyesha kwamba walivyokuwa tayari kupata barabara hii. Wenzetu wa makaburi ya Baniani walikuwa tayari hata kuondoa ukuta ule wa makaburi, tukaingiza ukuta ndani kidogo. Walikuwa na changamoto ya matofali, nakumbuka tuliwachangia matofali pale kwenye lile eneo, na hata ilibidi kuhamisha baadhi ya watoto ambao walikuwa wamewekwa pale ili barabara ipate sifa na mwisho wa siku tuweze kupata barabara yetu ya lami. Kwa hiyo kwa kazi kubwa ambayo imefanyika hiyo, kwa kweli isingependeza sana kuona watu wamekuwa tayari kuvunja nyumba zao kwa gharama zao, wameondoa ukuta hata wa sehemu ya makaburi, alafu bado barabara ile isiweze kujengwa. Lakini tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye kwa kweli alikwenda mwenyewe kwenye eneo la barabara na akatoa maelekezo kwamba ile barabara ijengwe mara moja na iweze kuwekwa lami. Na hivi tunavyozungumza michakato tayari imeshakamilika na wakati wote mkandarasi atakuwa site. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine anadhani kwamba hii kazi ni kazi nyepesi, nadhani anapoteza muda, kwa sababu matendo ya Daktari Samia Suluhu Hassan yanaishi, yanaonekana, na kwa kweli tunalazimika na tunawajibika kumuongezea tena miaka mingine mitano ili hii kazi ambayo anatufanyia iwe ni kazi ya kudumu. Maana hatuhitaji mtu akuja kujifunza au mtu akuja kupiga porojo. Tunamhitaji mtu ambaye anajua anatakiwa kufanya na ameshaanza kukifanya, na sisi wenyewe kama watu wa Arusha ni mashahidi kwenye jambo hilo. Lakini pia kwenye mradi huo huo wa TACTIC unakwenda pia kutatua kero yetu ya muda mrefu. Maana Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu, kero kubwa ya wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini, ukitoa barabara, kwa kweli kero yao nyingine kubwa ni stendi ya kisasa ya jiji la Arusha. Wanaona kabisa stendi tuliokuwa nayo haiendani na hadhi ya jiji la utalii na jiji la kimataifa la Arusha. Jitihada nyingi zimefanyika na toka Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia tumeona mwanga kwa kweli kwa kiwango kikubwa, mpaka tenda ilishatangazwa, kwa sababu hili jambo halina shida ya fedha. Tayari Daktari Samia alikuwa anafanya safari zake za kwenda duniani kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya watu wa Arusha. Moja ya fursa aliyotuletea ni mradi wa TACTIC ambao leo tunakula matunda barabara ya lami ya Engo Sheraton, tunakula matunda barabara ya lami ya kule Olasiti, na tunakwenda kula matunda sasa kwenye ujenzi wa stendi pamoja na masoko ya kisasa. Mwaka jana mwezi wa kwanza, kwa maana ya mwaka 2024, ilitangazwa tenda kwa ajili ya kujenga stendi ya kisasa eneo la Bondeni City Kujenga soko jipya Kilombero na kujenga soko jingine jipya pale kwa Mlombo kama sehemu maarufu ya kula nyama za mbuzi. Lakini changamoto iliyochelewesha sio fedha, fedha zipo. Changamoto, mkandarasi aliyekuwa ameshinda hiyo tenda alikuwa na changamoto mbili. Kwanza, alionekana amepata maeneo 6, yani zaidi ya eneo moja. Kwa hiyo serikali ikaona kwa sababu mahitaji ya maendeleo ni makubwa, sasa mtu mmoja kumpa kazi moja kuna uwezekano kuna maeneo yakachelewa. Kwa hiyo wakataka wajiridhishe na uwezo wake. Lakini changamoto pia ya pili, wakataka wajiridhishe pia na sifa. Je, kweli sifa anazo kwenye kazi anayoiomba? Kwenye kupitia wakagundua kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinamkabili, na kwa kweli hata kama angepewa hiyo kazi asingeweza kuimaliza kwa wakati. Kwa hiyo serikali imeamua kufanya sasa utaratibu mwingine, na kwa kweli wametuahidi hadi kuja kufikia mwezi wa 6 mwaka huu itakuwa michakato mingine imeshakamilika na mkandarasi atakuwa amepatikana, na utaanza sasa ujenzi wa stendi yetu ya kisasa eneo la Bondeni City, ujenzi wa soko la Kilombero na ujenzi wa soko letu la kule kwa Mlombo.